Mradi huu wa ujenzi wa soko la kisasa la Manispaa ya Morogoro umefikia asilimia 99, na kama mnavyoona na mlivyotembelea, sasa hivi tuko kwenye zoezi la kuwaratibu wafanyabiashara ambao wanatakiwa kuingia kwa ajili ya kuanza shughuli zao za kufanya biashara kwenye soko hili. Mradi huu kwa ujumla umegharimu kiasi cha takriban bilioni 17 milioni 865, na fedha zote hizi ni fedha ambazo zimetolewa na serikali kuu kwa kushirikiana na wafadhili ambao ni Benki ya Dunia ambayo walitoa takriban bilioni 5. Yaani kwa sehemu ya fedha iliyobaki ni serikali kuu kupitia miradi yake ya kimkakati. Sasa hivi shughuli zilizobaki ni shughuli za ufungaji wa taa za nje kama mnavyoona kwenye soko. Wafanyabiashara wanategemea kuanza kufanya biashara tarehe 1 mwezi wa 10. Wafanyabiashara watanufaika kwanza mazingira ya ufanyaji wa biashara. Soko la mwanzo lilikuwa ni soko ambalo si rafiki, hasa kipindi cha masika. Mvua zilikuwa zikinyesha, uwezo ukafanya biashara. Kwenye biashara maeneo, sehemu kubwa ya soko ilikuwa inajaa maji. Lakini kwa sasa hivi soko limeboreshwa, litafanya kazi kipindi chote cha masika na kiangazi. Hata idadi ya wafanyabiashara waliokuwepo, mwanzo walikuwa wafanyabiashara sio wengi sana, walikuwa takriban 438, lakini sasa hivi takriban ukienda kwenye vizimba ni wafanyabiashara 900. Kwa hiyo ukiangalia jumla ya wafanyabiashara karibu 2200 watanufaika tofauti na mwanzo.
Ujenzi wa soko hili umezingatia upatikanaji wa vifaa kutoka ndani: bati, nondo, simenti, tiles. Sehemu kubwa ya vifaa vya ujenzi vimepatikana hapa nchini, lakini soko vile vile limezingatia usalama wa watumiaji, maeneo ya kujiokolea, vifaa vya kuangalia usalama kwa maana CCTV kamera, lakini provision kwa ajili ya walemavu zimewekwa. Kuna maeneo ambayo tumetoa ushauri mbalimbali ya kuimprove ili soko litakapoanza kazi liweze kusaidia watoa huduma wote, lakini limezingatia vile vile green concept ya green building, kwa maana matumizi madogo ya energy, mwanga wa kutosha, wanatumia zaidi sola. Lakini ni wito wetu kwamba masoko kama haya yanahitajika sana hapa nchini, na hasa maeneo ya vijijini ambapo ndio kuna uzalishaji, ambapo wananchi wakishawekewa masoko wataweza kuuza bidhaa zao, lakini wachuuzi wanaotaka kununua mazao kupeleka sehemu nyingine za nchi itakuwa ni rahisi. Kwa hiyo ni kitu kizuri na tunaipongeza serikali kwa kuanzisha miradi mikubwa kama hii, na tunafikiri hii miradi lazima iende iwe extended wilayani, kwenye kata mpaka vijijini, ili kuweza kumpunguzia mwananchi gharama za kusafirisha yale mazao, na kwamba tuna uwezo sisi wenyewe wataalamu wa ndani kujenga vitu kama hivi hapa kwa ajili ya manufaa ya taifa, na tunao wataalamu wetu wa ndani na vifaa vya ujenzi vinatoka hapa.